Yes, bwana, iko hivi, tunafahamu kwamba timu nzima ya Konde Gang sasa hivi imebakiwa na msanii mmoja tu ambaye amesajiliwa timu nzima ile ya Konde Gang. Bwana huu si mwingine bali ni Ibra TZ ama Chinga kutoka pale Mtwara. Tunafahamu kwamba timu nzima ya Konde Gang sasa hivi imebakiza na Ibra tu, ukiachilia mbali mkurugenzi wake ambaye ni Harmonize. Hivyo basi kuna kijana mmoja tu ambaye amebakia pale, namzungumzia hapa Ibra TZ. Tunafahamu kwamba wasanii takriban wanne wameweza kujitoa katika timu nzima ile ya Konde Gang. Tunafahamu kwamba wa kwanza kabisa alikuwa ni Country Boy Gaddafi Motown Father. Tunafahamu kwamba mwanzoni kabisa wa mwaka huu hapa 2022 aliweza kujitoa katika timu nzima ile pale ya Konde Gang. Hivyo basi wakafuatiwa na Killy pamoja na Cheedy katika mwezi ule pale wa 10, lakini hivi juzi juzi tu katika mwezi huu hapa wa 11 ameondoka tena mwingine, namzungumzia hapa bidada Angela ama Black Angel. Sasa mashabiki bwana wamekuja kutoa lawama nzito kweli kweli, ni kwa nini imekuwa hivi na ni kwa nini dada Motown Father ama Country Wizzy amefanyiwa party ya kuondoka katika timu nzima ya Konde Gang, lakini hawa wote ambao wamebakia ambao wameondoka katika timu nzima ya Konde Gang, nazungumzia hapa Killy pamoja na Cheedy pamoja na Angela hawajafanyia chochote kile, ile wameondoka tu, wamechukua mizigo yao, wameondoka wao kama wao na mabegi yao. Basi watu wamekuwa wakitoa lawama zao, ni kwa nini imekuwa hivi na ni kwa nini Country Wizzy pekee ndio aliweza kufanyiwa party ya kuweza kuaga katika timu nzima ile ya Konde Gang. Sasa mashabiki bwana wamekuja kutoa lawama nyingi kweli kweli kwenda kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang. Bwana tunafahamu kwamba meneja sasa hivi namba moja ama meneja mkubwa katika timu nzima ya Konde Gang ni bidada mzungumzia bidada Kajala Frida ama Mama P, Mama Paula. Sasa nikwambie tu kwamba iko hivi, kaka wakati anatoka Country Wizzy ama Gaddafi Motown Father, Kajala Frida hakuwa katika nafasi hiyo ambayo amekuwa nao katika level hii ya Konde Gang, yani hakuwa meneja wa timu nzima ya Konde Gang, alikuwa tu ama ana mahusiano yale ya kimapenzi na mtu mzima Harmonize. Hivyo basi hakuwa na nafasi ya kuwa meneja katika timu nzima ile ya Konde Gang, na ndio maana Country Wizzy alivyoondoka katika timu nzima ya Konde Gang, wao kama wao walimfanyia party kubwa kweli kweli ya kumwaga mtu mzima Country Boy Gaddafi Motown Father. Lakini hawa wengine nazungumzia Killy pamoja na Cheedy, lakini pia vile nazungumzia na Angela, hawa wengine hawajafanyiwa party kwa sababu inavyosemekana kwamba bidada ama mpenzi wa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa, namzungumzia Kajala Frida, alikuwa tayari ameshakuwa katika nafasi ambayo iko nayo, nazungumzia nafasi ya umeneja. Hivyo basi kama mnaweza kujua wanawake ni watu wa baili baili fulani hivi, na ni watu ambao hawapendi kutumia pesa ya kimchezo mchezo. Hivyo basi Kajala Frida baada tu ya kuingia katika umeneja wake wa timu nzima ile ya Konde Gang ameweza kustopisha party ambazo hazina maana na party ambazo sio za lazima kwa baadhi ya wasanii ambao watakuwa wakitoka katika timu nzima ile ya Konde Gang. Sasa mashabiki bwana wamekuja juu kweli kweli, kuna jambo hili ambalo limekuwa likitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii kwamba wasanii wa timu nzima ya Konde Gang wanaondoka ondoka wakiolela au wafanyie party, wanaondoka bila haki zao stahiki kuzipata katika timu nzima ile ya Konde Gang, na wanaondoka wengine wakiwa ili hali mikataba yao iko hai kabisa, wanavunja mikataba na wapatii fedha zao ambazo wanazidai katika timu nzima ile ya Konde Gang. Sasa moja kati ya wadau na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia game hili nzima la muziki huu wa Bongo Flava, na ni moja kati ya watimu nazungumzia moja kati ya watu ambao ni timu Konde Gang, namzungumzia hapa Abi Kubanga. Abi Kubanga akiwa na wenzake fulani, akiwa na wenzake kadhaa wamekutoa maneno ambayo sio mazuri katika timu nzima ile ya Konde Gang, na hii yote ni kwa ajili ya kuonesha wazi kabisa kwamba Kajala Frida akiwa kama meneja wa timu nzima ya Konde Gang anafanya vitu ambavyo haviko sahihi katika timu nzima ya Konde Gang na pamoja na timu yake nzima hiyo ya Konde Gang katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana Abi Kubanga na wenzake fulani hivi, akiwa na wenzake kadhaa wametoa ya kwao ya moyoni, na sio tu Abi Kubanga bali ni mashabiki tofauti tofauti wa timu nzima hii ya Konde Gang. Bwana Abi Kubanga aliandika hivi katika peji yake nzima ya Instagram: tangia uingie mama yetu Kajala, hatuoni chochote cha maana kwa wasanii kutoka katika timu nzima ile ya Konde Gang. Hatuoni party na wasanii wanaondoka wakiwa na manunguniko makubwa. Kuna nini hapo Konde Gang?
Tujibu Kajala Frida. Bwana huyo ni moja kati ya wadau wa muziki huu wa Bongo Flava na ni moja kati ya timu ama ni moja kati ya mashabiki kindakindaki kwa timu nzima ile ya Konde Gang, namzungumzia hapa Abi Kubanga. Sasa mashabiki wamekuja juu wengine tofauti tofauti kuhusu swala hili ambalo wamelingisha Abi Kubanga katika page yake nzima ya Instagram. Bwana, wale wamesema kwamba kwa nini imekuwa hivyo na kwa nini watu wanaondoka, wasanii wanaondoka pale bila party na bila stahiki zao kuzipata katika timu nzima ile ya Konde Gang. Na kuna baadhi ya watu wamesema kwamba Kajala Frida amekuja kumwendesha mtu mzima Harmonize na ndio maana wasanii wanaondoka kiholela na wapati haki zao stahiki. Sasa moja kati ya comment ambazo zimekuwa zile za juu juu ambazo zimekuwa ni highlighted ama comment ambayo imekuwa ni ya moto kweli kweli ni ya jamaa huyu hapa anaitwa Steven Bernard, anasema kwamba hakika mwanamke ana nguvu sana. Angalia Kajala anapomwendesha Harmonize mpaka hivi leo wasanii wanaondoka bila party na wasanii wanaondoka bila kupata stahiki zao. Wanachojali zaidi ni mapenzi yao yeye na Harmonize na kuvuta mabangi tu. Bwana huyo ni Steven Bernard akiwa amenyoosha moja kwa moja lula kwenda kwa bidada Kajala Frida kwamba wanajali mapenzi tu lakini hawajali wasanii wao wa timu nzima ile Konde Gang. Hivi basi Ibra awe makini kweli kweli katika timu nzima ile ya Konde Gang. Huenda mwaka huu akimaliza, shukuru Mungu, na mwakani mwaka 2023 basi itakuwa zamu yake. Tunafahamu kwamba timu nzima ya WCB ikiwa na macha wake wawili, namzungumzia Mwijaku pamoja na Baba Levo, wamekuwa wakitoa ya moyoni kwamba timu nzima ile ya Konde Gang hawana hela na vitu kama hivyo, na ndio maana bidada Anjella ameondoka pale hajafanyiwa hata matibabu ya mguu tangia ameingia katika record label ile pale ya Konde Gang. Lakini wao kama wao timu nzima ya WCB watahakikisha kwamba bidada Anjella anaenda Katari, lakini pia vile vile akitoka Katari ataenda India kwa usimamizi mkubwa kabisa wa Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz na timu yake nzima ya WCB, ili mradi tu aweze kufanyiwa matibabu ya mguu wake na mguu wake ukawe sawa kabisa. Hivi basi wao kama wao watamwacha aende, na kama akijitokeza mtu mwingine wa kusimamia mziki wa Anjella inaruhusiwa. Hivyo basi wao kama wao WCB watahakikisha tu ataenda Katari, lakini akitoka Katari ataenda India kwa ajili ya matibabu ya mguu. Bwana hao ni timu WCB chini ya kiongozi wao Diamondplatnumz. Bwana mambo ni moto kweli kweli, yani mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, yani mpaka mashabiki wamekuwa wakilalamikia timu nzima ile ya Konde Gang kwamba kwa nini wasanii wanaondoka bila kupata stahiki zao na bila kuondoka kwa amani. Aliondoka kwa amani peke yake ni Country Boy, lakini hao wengine wote wameondoka kwa kinyongo, na ndio maana hakuna party wala hakuna ile kuaga kwa wema, yani wote wamekuwa wakiondoka kimya kimya pamoja na mabegi yao wao kama wao. Bwana, dondosha comment yako tuambie unatoka comment gani, lakini pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.